Kwa muda mrefu sana kambi ya WCB imekuwa ikizungumza kuhusiana na upungufu katika burudani uliopo hapa Tanzania, hasa kukosekana kwa ukumbi mkubwa wa kiburudani, arena ambazo zinaweza zika host watu wengi sana ndani ya ukumbi huo mmoja. Kwa maana ya kwamba ukumbi huo mkubwa unaweza uka host labda watu 2000, 3000, 4000, 5000 na maarena mengine yanachukua mpaka watu 20,000, au sio? Sasa hiki ni kitu ambacho Diamond yeye mwenyewe amewahi kusema kwamba ana wish hapa Tanzania kuwepo na ukumbi mkubwa kama huo. Babutale hivi karibuni pia aliexpress hiyo nia ya kuwepo na ukumbi huo, lakini pia madhara ambayo yanatokana na kuto kuwepo kwa ukumbi kama huo. Sasa amezungumza na Mwananchi Digital na akasema kwamba yeye kama serikali itamruhusu kufanya uamuzi huo, basi yuko tayari na uwezo anao kujenga ukumbi huo, kwa sababu tu yeye ana connection zake, ana wadau ambao akiwaimbisha basi wanaweza akatoa hizo fedha na Tanzania ikawa na arenas hizo kubwa kwa ajili ya burudani. Kwa hiyo amezungumza na Mwananchi akasema inaniuma sana kama mdau wa burudani, ukiangalia wenzetu wa michezo ya mpira na mengine wanasema ya kujidai, lakini sisi wa burudani tunaishia kufanya show kwenye maeneo yenye vumbi, na kama mvua itanyesha huenda onyesho likaahirishwa. Unaona? Ni kweli kwamba Leaders Club kwa mfano pale ambapo sasa hivi hapafanyiki sana show, ambapo ndio palikuwa sehemu ambayo show kubwa kama Fiesta zilikuwa zinafanyika, mvua ikinyesha basi show haiwezi kufanyika. Kwa hiyo mnakuwa mnaomba kwamba mvua isinyeshe ili shughuli iendelee. Kwa hiyo hii inafanya burudani iwe katika mashaka mashaka. Kwa mtu mwenye tamasha kubwa anakuwa na wasiwasi, je, kama mvua ikinyesha si ndio hivyo nitakula hasara na wadhamini wameshanipa hela yangu, ama nategemea gate collection, kwa hiyo inabidi niwarudishie fedha watu walioingia. Kwa hiyo kama kukuwepo na arena hizi ambazo ni kama ukumbi wa kawaida, ndani mle kuna uko ndani, yani hata kama mvua ikinyesha huwezi kuwa na wasiwasi, itasaidia sana. Lakini sasa Mwananchi vile vile wakazungumza na BASATA, wakasema BASATA kwamba wao hawafanyi maamuzi kwa mtu aliyeandika Instagram. Kwa hiyo ni vyema kama wakimuona Babutale akiwa amewasilisha barua rasmi kwa ajili ya nia yake hiyo ya kujenga ukumbi mkubwa kwa ajili ya kuhost matamasha makubwa hapa Tanzania. Lakini Sogu, ni kitu kizuri sana kuona kwamba Tale yupo na means na nia ya kusema ya kuhakikisha kwamba Tanzania vile vile inapata maukumbi makubwa kwa ajili ya burudani. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.